Connection. Wewe ndiyo nguzo ya maisha yangu. Sina utajiri wa kujivuna, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Bwana Yesu, wewe ni nguzo ya maisha yangu. Unaweza ukamshangilia Bwana kama yeye ni nguzo ya maisha yako. You can do better than that. Hallelujah. Kama Yesu ni nguzo ya maisha yako, si unaweza kumshangilia na vigelegele na miluzi na shangwe na santuli na zumali. Glory! Hallelujah! Hallelujah! Sifa zako hazijafika hata kwenye mbingu ya kwanza, zimeishia hapa. Nasema hallelujah! Glory! Somebody shout to the King of Glory. Kama Yesu ni nguzo ya maisha yako, kutoka ndani ya roho yako, achilia ibada, mwambie wewe ni nguzo. Era baba bayada. Shekataka paliamaya. Wewe ni nguzo. Hakuna jengo kubwa linaweza kusimama kuwa imara bila ya nguzo. Na sisi ni jengo lililojengwa chini ya nguzo ambayo ni Yesu Bwana. We bless your name. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mwadhimishe Bwana kwa kuwa nguzo. He is worthy of our praise. Thank you, Lord Jesus. Zaburi 126. Thank you, Lord Jesus. Zaburi 126 mstari wa kwanza. Bwana alipowalejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana atakaporejesha watu waliofanywa mateka, walitakiwa wawepo kanisani, lakini hawako kanisani, wako kilabuni leo. Tutakuwa kama tuotao ndoto. I tell you. Mstari wa 4. Mstari wa 4. E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Kwa hiyo mstari wa kwanza unazungumzia nini kitatokea baada ya mateka kurejea. Mstari wa 4 unatuonyesha ombi la hao watu wakimwambia Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa, urejeshe hatima yangu iliyofungwa, urejeshe kipawa changu kilichofungwa. Mstari wa 4, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Sema, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Sema kutoka ndani. Tena. Tena. Wewe kwani unadhani dada yako anashindwa kuokoka? Au shangazi yako au mama yako? Si vile amefungwa tu. Wewe unadhani kuna mtu anapenda kutoka kanisani afu arudi nyuma awe mlevi huko aendelee na maisha mengine na tulikuwa naye kanisani? Wewe unadhani ni kitu cha kawaida? Si amefungwa. In today prayer, kama unamkumbuka mtu yeyote alishaye kuokoka akarudi nyuma, Just mention his name. Hatutataja kwenye maiki hapa, lakini wewe kwa mna atakaye kusikia. Lakini tunaweza tukawataja kwa majina yao mbele za Mungu. Na nataka kuambia Mungu, hao watu kama wamefungwa na adui walirudishwa nyuma na walikuwa watu wa kanisani, si tu kanisani hapa. Makanisa mengi watu wamerudi nyuma. Walianza katika Mungu, hawajamaliza katika Mungu. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Lakini watu wangapi wako tumewacha jangwani? Watu wangapi wamerudi nyuma? Watu wangapi wamegeuka kuwa jiwe la chumvi kama mke wa Lutu? How many people? There's so many. Na sisi tukikaa kama kanisa tunaombea mahitaji yetu tu, Mungu tupe hivi. Alafu kuna watu wanarudi nyuma, mwingine atarudi nyuma. Kawaida mtu mmoja akirudi nyuma huoga anawavuta wengi kurudi nyuma. Mstari wa 4 sasa ndio anasema, Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa, kazi zetu zilizofungwa, hatima zetu zilizofungwa. Leo ni siku ya urejesho. That is a day of restoration. Kabla tuenda kurejesha vitu vyetu, nataka tuwarejeshe watu wetu. Baadaye nitakupa na tutaenda kuomba urejesho wa vitu, wa kalama, wa vipa na vitu vingine vingine. Lakini sasa hivi tunataka tuwarejeshe watu. Kuna watu wamefungwa. Biblia inasema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, hakuna aokoae wala hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo hakuna atakayemrudisha huyo mtu isipokuwa mimi na wewe tumewarudisha. Tunaelewana watoto wa Mungu? Kwa hiyo kama una ndugu yako aliokoka alirudi nyuma, mtaje. Una shangazi yako, mtaje. Na naomba uombe kwa mzigo. Una mama yako, baba yako, mtaje. Siku moja alikuja binti yangu yule akaniambia, "Pastor, baba yangu alikuwa ameokoka. Tulikuwa tuna maisha mazuri sana. Tulikuwa matajiri. Lakini baada ya hapo babu yangu akawa anakuja, anasema kwa gani umeokoka na nini? Baadaye uchumi ukapigwa. Uchumi ulipopigwa yule baba akabaki nyumbani, haendi kanisani. Anawaambia watu nendeni kanisani, yeye anabaki. Siku ile akaja tukazungumza, tukaomba kwa ufupi. Nikasikia Jumapili inayofuata alienda kanisani, eh? Na ataendelea kwenda. Ataendelea kwenda. Mtu alikuwa ameokoka, sio mtu alikuwa ameokoka lakini alirudi nyuma. Na ukimtajia kanisani mnagombana, lakini alienda. Kuna watu wamefungwa. Hakuna tu mtu anayesema huyu mtu arejeshwe. Sema, Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Bwana Yesu, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Bwana Yesu, uwarejeshe watu wangu waliofungwa. Bwana Yesu, uwarejeze watu wangu waliofungwa. Uwarejeze katika familia, uwarejeze katika wokovu, uwarejeze katika kanisa. Bwana Yesu, uwarejeze watu wangu waliofungwa, waliofungwa, waliofungwa. Bwana Yesu, jioni ya leo ninasimama kama kuhani kuwarejeza waliofungwa, kuwarejesha waliokuwa mateka, kuwarejesha waliokuwa uhamishoni. Tunawarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa na ulevi, waliofungwa na uzinzi, waliofungwa na ukahaba, waliofungwa na uasherati, waliofungwa na ushoga, waliofungwa na ndoa za nje, waliofungwa na mpango wa kando, tunawarejesha. Fungua kinywa chako, pray, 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 pray. Omba, omba, warejeshe kwa majina yao, wataje kwa majina yao. Je, ni dada? Je, ni kaka? Je, ni mjomba? Je, ni shangazi? Je, ni mshirika wa kanisani? Open up your mouth. Shekana mama mabe. Jerabababadia. Walete, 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 walete. Ulevi uachie, kamba za ulevi, kamba za mizimu, roho za familia zilizokamata miguu yao, zilizokamata mioyo yao, roho za kiburi cha uzima, roho za tamaa ya macho, roho za tamaa ya mwili zilizowarudisha nyuma, roho za uchonganishi, roho za unafiki, roho za chuki, roho za kisasi zilizowafunga, ziwaachie, ziwaachie, ziwaachie. Madhabahu yoyote walioendaga kufanya ibada wakawekewa mikono na wachungaji wa uongo, wakaibiwa utukufu, wakaibiwa bidii, wakaibiwa nyota ya Leo warejeshwe, leo warejeshwe, leo warejeshwe, leo warejeshwe. Pray, pray, pray. Omba, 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 omba. Shatakapalamande azelebebebediasiatakapalia ratekepelia maya asatakapalia maya. Oh, omba kwa mzigo dada yangu, omba kwa mzigo mama yangu, omba. Hakuna aokoaye ila wewe. Hapana asemaye rudisha ila wewe. Warudishe hao wamama waliorudi nyuma, warudishe hao vijana waliorudi nyuma, warudishe hao dada zako na kaka zako waliorudi nyuma. Iko neema katika maombi. Tunapoomba anasikia, anajibu. Open up your mouth. Shekana Maria badaba rekatekepelia kataya. Hatutawanyoshea vidole, tutawaombea. Hatutawasema wameanguka, tutawaombea. Tunatangaza waachiliwe na roho za dunia, waachiliwe na roho ya kuipenda dunia, maana imeandikwa, mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Restoration, restoration of their souls to the mountain of God. Restoration of their heart to the mountain of God. Restoration of their consciousness to the mountain of God. Restoration of their emotions to the mountain of God. Restoration of your thoughts, of their minds, of their thoughts to the mountain of God. We decree restoration. Tunatangaza urejesho. Huyo mwanamke arejeshwe, ufahamu wake urejeshwe, akili ya ibada irejeshwe, roho ya ibada irejeshwe ndani yake kwa jina la Yesu. Tunaombea vijana wa Tanzania waliofungwa na madawa ya kulevya, waliofungwa na miziki ya dunia, waliofungwa na roho za mizimu, waliofungwa na roho za matambiko, warejeshwe, warejeshwe, warejeshwe. Hao vijana waliokamatwa na pornography, waliokamatwa na masturbation, warejeshwe, warejeshwe, warejeshwe. Wasomi waliokamatwa kwenye mitandao ya kijamii, nafsi zao zikashikiliwa na yule mpinga Kristo. Restoration, restoration. Omba, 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 omba. Eria mama mama masia zerabababadia, waliofungwa na manabii wa uongo warejeshwe, warejeshwe. Waliobeba imani potofu ya mwanamke Jezebeli, ya mwanamke Jezebeli, imani ya Nikolai, imani ya Mafarisayo, imani ya Masadukayo, tunaamuru warejeshwe, warejeshwe kwa jina la Yesu. Mafundisho ya uongo yaliyoua roho zao, mafundisho ya uongo yaliyoiua imani yao, leo warejeshwe, leo warejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunasambaza moto wa uamsho kwenye nchi ya Tanzania. Tunatangaza urejesho kwenye nafsi za watu, tunatangaza urejesho kwenye imani za watu. Bwana anasema, je, nikija nitaikuta hiyo imani? Mbona mlianza katika roho, mnamaliza katika mwili? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Tunawarejesha, tunawarejesha, tunawarejesha dada zetu na kaka zetu kwa majina yao. Namrejesha Hosea, namrejesha Tukumbwiche, namrejesha Tengano, namrejesha Lukelo, namrejesha Upendo, namrejesha Yona, nawarejesha washirika wangu wote walioibiwa na dunia. Njoo! Bwana anaacha na wewe Sayuni, Bwana anaaja na wewe Sayuni. Njoo! Pombe ziwaachie, addictions ziwaachie, vifungo viwaachie, nira ziwaachie, kamba za mauti ziwaachie. Njoo! Natangaza warejeshwe, natangaza warejeshwe. Omba, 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 omba. Shekana mama mamane rekatekapelia maya asenemelia satakapalia rekatekapelia. Hizo kamba zishike moto, hizo kamba zilizowazunguka, Hizo kamba zilizofunga zianze kuteketea, zianze kuteketea. Dada yako aachiliwe, mdogo wako aachiliwe sasa. Hizo kamba zikatike kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho ya ulevi ikatike, roho za uchawi zikatike, roho za uganga zikatike, roho za mizimu zikatike kwenye familia. Waachiliwe, waachiliwe. Huo mkoba unayemtafuta mtu kwenye familia, huo mkoba ushike moto, ushike moto, ushike moto. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mkoba unaosema ninamtafuta mtu wa hii familia ili aurithi, ili kuendeleza ibada za mashetani kwenye ukoo, ushike moto, ushike moto, ushike moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Shera baba. Keria masata kapali. Zera mama mamande. Keria masiata kapalia. Sara baba badia kanama. Ewe nabii wa uongo, mwachie huyo mwanamke. Ana haja na Bwana. Aliamini wewe ni mtumishi wa Bwana, ukamfunga kabisa. Mwachie huyo binti. Aliamini akija kwako anapata majibu, ukafunga nyota yake, ukafunga utumishi wake, ukafunga ufahamu wake. Leo namwachia, leo namwachia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kurejesha ndugu zetu waliokuwa mateka, waliofungwa, waliokuwa utumwani. Asante kwa kuwarejesha, asante kwa kuwarejesha, asante kwa kuwarejesha, asante kwa kuwarejesha, asante kwa kuwarejesha. Asante maana wametoka uhamishoni, wamekuja kwenye nchi yao ya ahadi, wamekuja nyumbani mwa Bwana, wamekuja uweponi mwako, wametoka duniani kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi mazuri kama unaamini. Nasema muongezee Bwana Yesu makofi kama unaamini dada yako amerejeshwa, kaka yako amerejeshwa, mjomba wako amerejea, amerejea uweponi mwa Bwana, ameachana na dunia, amerejea nyumbani mwa Bwana. In the name of Jesus. Mstari wa 5 na mstari wa 6. Mstari wa 5 unasema, tusome wote. Wapandao kwa nini? Watafanya nini? Mstari wa 6. Ingawa mtu anaenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Glory be to God. Hichi unachokifanya hapa unapanda. Nataka nikwambie utarudi kwa furaha. Siku moja utakuja utasema namshukuru Mungu amemsaidia kaka yangu, amemuokoa dada yangu. Na utasema nini kilitokea? Ni maombi yako ya siku ya leo. Mstari wa 5 anasema apandaye, wapandao kwa nini? Kwa machozi. Usiogope kudondosha chozi lako kwa ajili ya mtu mwingine. Watavuna kwa kelele za furaha. Sasa aliyesababisha Israeli wote wakarudi kwa Baba ni Kristo Yesu kupitia machozi yake. Yeye alimwaga machozi ili leo afurahie. Leo hii Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi anafurahia, lakini alitoa chozi. Yamkini kuna mtu ulitoa chozi sehemu. Ulitoa chozi ukamwombea, ulitoa chozi, ulitoa hela yako ya mwisho kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mstari wa 6 anasema ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Sema, ee Bwana Yesu, ruhusu majira haya na mimi nivune kile nilichokipanda katika nyumba yako. Kuna watu mmepanda katika nyumba ya Mungu maombi.
Umeomba mwaka mzima ukiliombea kanisa, ukiomba kwa ajili ya ndugu zako, ukiomba, lakini bado hujaona matokeo. Nataka nikwambie haya ni majira yako ya harvest. Haya ni majira ya kuvuna. Do you believe ya kwamba Mungu anaenda kukupa neema ya kuvuna? Hauvuni ulikopanda, lakini unavuna ulichopanda. Kuna mtu mmoja, siku moja nilikuwa nakaa na Dapendo, Dapendo akasema mimi napanda mambo mema sana kwa watu, lakini sivuni. Hata anayekumbuka hamna, lakini mimi najitoa sana. I wanna assure Dapendo, this is time of harvest. Haya ni majira yako ya kuvuna. Utavuna hata ambao hujawategemea. Utavuna. Utasema hivi, na mimi naweza kupokea kile nilichokitoa. Yamkini umepanda kwa miaka mingi, umepanda makanisani, umepanda kwa wachungaji, umepanda kwa watu binafsi, umepanda kwa ndugu, lakini wanachokuamulia kukulipa ni mabaya. I tell you, this is the time of harvest. Haya ni majira yako ya kuvuna ulichokipanda. Utavuna ulichopanda. Sasa kama hujapanda chochote, pole sana, ili ombi litafanya kazi. Lakini kwa waliopanda watavuna. Watavuna. Haijalishi ulipanda wapi. Ulipanda ukiwa kijijini. Kuna siku moja ulienda kumsaidia mchungaji wako kwenda kulima shamba lake. Uliwasaidia watoto wake socks za shuleni, madaftari. Huko ni kupanda. Mungu waga anatunza rekodi. Mungu ni Mungu wa mahesabu, huwa anatunza taarifa. Na anasema nayajua matendo yako. Nayajua. Kama Mungu anajua ulivyopanda, kwa ajili gani asikupe neema ya mavuno? Usije ukasema kwamba tunamlazimisha Mungu, tunamkumbusha. Ndio maana Biblia inasema Yusufu akamwambia yule mnyweshaji, uendapo kwa mfalme usinisahau. Ukanitaje. Mimi nimepanda kwako, nataka kuvuna kupitia wewe. Ukanitaje huko sehemu. Kuna watu wamesahaulika. Kuna watu walitakiwa wafanye mema kwenye maisha yako, lakini adui huwa anawapitisha pembeni. Wanaenda kwa wengine. Unapewa sura isiyokuwa ya kwako. Lakini this is the time of harvest. Bwana ataruhusu ukumbukwe tena katika jina la Yesu. Nasema Bwana ataruhusu ukumbukwe tena katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena, Bwana Yesu, ruhusu majira haya na mimi nivune kile nilichokipanda kwenye nyumba yako, kwenye maisha ya watoto wako, kwenye maisha ya kanisa. Bwana Yesu, ruhusu katika majira haya na mimi nivune, maana imeandikwa, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe, kwa kelele za furaha. Haya ni majira yangu ya kuvuna. Haya ni majira yangu ya kuvuna. Haya ni majira yangu ya kuvuna. Yalicheleweshwa sana, lakini leo ninatangaza kuanzia tarehe ya leo ninaanza kuvuna, ninaanza kuvuna, ninaanza kuvuna, ninaanza kuvuna. Open up your mouth, tangaza haya ni majira yangu ya kuvuna. Open up your mouth. Tangaza kama unamwamini Mungu kwa ajili ya mavuno. Release your mouth. Decree and declare. Tangaza haya ni majira yangu ya mavuno. Pray, pray, pray. Sijaona mtu anayemwamini Mungu kwa ajili ya harvest. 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 Mkulima akienda kupanda huwa anapanda huko hana matumaini, lakini akivuna huwa anafanyaga na sherehe. Huwaga anatafuta na watu wa kumsaidia kuvuna. Kama Petro vile alivyovuna samaki wengi, akaita majirani zake, njooni mnisaidie, nyavu zinakatika. Kuna mtu nyavu zako za baraka zitakatika, maana baraka zitakuwa nyingi sana. Tangaza, haya ni majira yangu ya kuvuna, nitavuna. Niliombea sana ndoa za watu, ni majira yangu na mimi ya kuwa na ndoa. Niliombea sana afya za watu, na ni majira yangu na mimi kuwa na afya. Niliombea sana uzao wa wengine, ni majira yangu ya mimi ya kuwa na uzao. Open up your mouth, open up your mouth. Pray, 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 pray. Harvest. Shekataka paliama. Erabababadia kanamalia. Harvest, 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 harvest. Pray. Sherabadiama. Yamkini tumepanda kwa wanachuo sana. Tumepanda kama kanisa, lakini tunatangaza kama kanisa ni majira yetu ya kuvuna. Tunavuna, tunavuna, tunavuna kupitia wale tuliowapanda. Keria masatki, jerama mamamane, iria masata kapalia. Na mimi ninavuna. Tangaza, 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 usikae kimya. Mavuno, mavuno.
Mavuno ghalani mwangu ni majira yake. Mavuno na mimi nitavuna. Nimesaidia watu fedha, nimewalipia watu ada, nimesaidia yatima, nimesaidia wajane, hadi nimechoka. Ninaona Mungu, mbona unijibu? Maana imeandikwa utavuna usipozimia roho. Usipozimia roho. Mwambie Bwana, nakaribia kuzimia, ninataka na mimi nione mavuno, nione mavuno. Kama Yesu alishuhudia mavuno yake, alishuhudia mavuno yake, na mimi nishuhudie mavuno, na mimi nishuhudie mavuno. Kama Yesu yuko duniani, na mimi ni vuno lake, kwa sababu ya kazi aliyoifanya msalabani, na mimi nishuhudie mavuno ya kule kujitoa kwangu, ya kule kutia wengine moyo. Maana mimi hata nikiumizwa hakuna kunitia moyo. Bwana, na mimi niinulie watu. Open up your mouth, open up your mouth. Harvest, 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 harvest. Majira ya mavuno, majira ya mavuno. Tangaza, tangaza, usikae kimya, usikae kimya. Majira ya mavuno, hakuna ndege watakao kula haya mavuno, hakuna tununtu wala palale wala nzige watakao kula haya mavuno. Haya ni majira yangu ya mavuno. Ndiyo Bwana, haya ni majira yangu ya mavuno. In the name of Jesus, I decree and declare, this is a season of my harvest. This is a season of harvest. This is a season of harvest. Harvest, harvest, harvest. Where are harvesters? Wako wapi wavunaji? Wako wapi wavunaji? Wako wapi wavunaji? Keri ya masat. Zerababadia. Yamkini umekata tamaa kuendelea kupanda kwa sababu huoni mavuno. Leo Bwana anasema haya ni majira yako ya kuvuna. Ulipanda, utavuna. Ulipanda, utavuna. Ulipanda, utavuna. Ulipanda kwa machozi, utavuna kwa furaha. Ulipanda, utavuna. Ulipanda, utavuna. Mavuno yako hayatazuiliwa. Mavuno yako hayatazuiliwa mara hii. Ulipanda, unavuna. Ulipanda kwa machozi, unavuna kwa kelele za shangwe. Tunavuna, tunavuna. Tuliombea watu kwa mzigo, tulifunga na kuomba kwa ajili yao, lakini hakuna anayebeba mizigo yetu. Bwana anasema ni wakati wako wa kuvuna. Harvest time. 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 Kira bababadia. Shira mama mama. Baba, ninaombea watoto wako wavune na wao, wavune. Wavune kwenye jasho lao waliolitoa kwa ajili ya huduma hii. Wengine walitoa sadaka zao ambao ni hela yao ya mwisho. Walitoa tukajenga nyumba. Walitoa tukanunue gari. E Bwana, usiruhusu e Bwana wakapita katika hali ya kupanda bila kuvuna. Ninawaombea neema ya mavuno, wakavune sana, wakavune wao na watoto wao. Baraka zao ziguse hadi kizazi chao cha nne. Kama ulivyowapatiliza wana maovu ya baba zao, ukawapatilize wao baraka za kwao na vizazi vyao. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Yusufu. Bwana akakupe neema wewe na vizazi vyako vinne, kwa kila mbegu uliyoipanda katika nyumba hii, kwa kila sadaka, kwa kila maombi, kwa kila kumtia moyo mtumishi wa Mungu, kwa kila kuwaleta wengine kanisani.
Yesu. Sema Bwana Yesu, ninavuna sasa, ni majira yangu, nitafurahia mavuno, nitafurahia mavuno baada ya mbegu nilizozipanda muda mrefu. Ni wakati wangu kuvuna katika jina la Yesu. Mstari wa pili na watatu. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Oh. This now is not just a prayer. This is an action. Tumeomba, ili ni tendo la imani. Linaitwa tendo la kicheko na tendo la furaha. Anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa nini? Hebu mtazame jirani yako uso wake. Mwambie wakati wako wa kulia umeisha. Anza kucheka. Ulishawahi kucheka? Tunataka tuanze kucheka sasa hivi. This is a prophetic action. Biblia inasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Kilipojaa. Kilipojaa. Naomba Roho Mtakatifu akujaze kicheko safari hii. Akujaze kicheko sasa hivi. Unajua kuna watu hawajawahi kucheka wakienda mbele za Mungu. Wao kila siku ni kukunja uso na kulia. That moment is over. I say that moment is over. Ni kipindi cha kicheko. Tunacheka kwa nini? Bwana amerejesha mateka. Tunacheka kwa nini? Kwa sababu Bwana ametupa majira ya mavuno. Tunacheka. Hebu mwambie jirani yako hongera sana. Mwambie hongera kwa urejesho. Hongera kwa mavuno. Baada ya mbegu za muda mrefu ulizozipanda kwenye nyumba ya Bwana, kwenye maisha ya watu. Mwambie jiandae kucheka. Hallelujah. Oh! Ondoa sura ya kazi. Weka sura ya kinabii ya kicheko. Glory. Hallelujah. Mcheke shetani huyo. Na ndio maana Mungu akitaka kukuingiza kwenye nchi yako ya ahadi asemi omba. Mungu alivyotaka kuwaingiza Israeli katika nchi yao ya ahadi, akusema leteni fimbo ya Musa. Alisema nyie tu shangilieni, pigeni kelele, furahini. Alafu huo ukuta wa Yeriko unaanguka. Glory be to God. Ngoja nikwambie, moja kati ya dalili ya kuwa majira yako yamefika ni furaha isiyo kifani. Yaani haujapata lakini unasikia la tu. Sasa hivi kuna kitu gani? Mbona ninajisikia amani amani? Ujuage kiko njiani. Ujuage kipo karibu. Sasa tuna exercise hiyo furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Anasema ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Hadi watu wa mataifa walisema Bwana Mungu wao amewatendea mambo makuu. Ngoja nikwambie, labda hilo andiko hujalielewa. Hajasema watu walipoona kuwa wametendewa, ila walipoona furaha yao, walivyoona kicheko chao, walivyoona hali ya lao walionayo, wakasema oh my God. Wakasema haijuzi, haijuzi, itakuwa Bwana Mungu wao amewatendea mambo nini makuu. There is something is about to happen. Yaani washangaa, hivi ndio yule Hana aliyekuwa kila siku anaumizwa na maneno ya Penina.
Mbona leo kanawa vizuri? Mbona leo kapaka mafuta? Mbona leo kavaa nguo ya sikukuu na sio siku ya sikukuu? Bila shaka Bwana Mungu wake amemtendea mambo makuu. Kuna mkao wa muujiza. Yaani unapokaa hivyo muujiza wenyewe anasema ngoja tuwahi. Kwa sababu huyu mtu amekaa katika mkao. Yaani ulivyo muda wote unatabasamu. Furaha yako ni sumaku inayovuta muujiza utokee. Sasa ndipo kinywa chetu kilivyojaa nini? Kicheko, na ulimi wetu kelele za nini? Za furaha. Sasa ushangilie Bwana kwa matendo yake makuu. Era baba ya diamaya. Keria mama mama nderia basata kapalia. Kanitendea, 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 kanitendea. Zera baba diama. Keria masata kapalia. Shangilia muujiza wako. Shangilia ndoa yako. Shangilia utajiri wako. Shangilia utumishi wako. Shangilia vipawa vya rohoni. Shangilia, shangilia, shangilia. Na mataifa walipoiona furaha yao walisema Bwana amewatendea. Unajua idadi ya nywele za kichwa changu, siku zangu zimehesabiwa mikononi mwako. So I just want to say thank you Lord. Keriama satayama zera baba diama nama nama rekatakapeliama haya. Aliyeokolewa amshukuru Bwana, aliyesamehewa dhambi zake amshukuru Bwana, aliyetolewa mavumbini amshukuru Bwana, aliyetolewa jaani amshukuru Bwana, aliyebadilishiwa anwani ya kiroho amshukuru Bwana. For his goodness and mercy endures forever. Era baba ya shekatakapaliamaya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, ni za milele, ni za milele. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani. Shukrani kumbe inafunguaga malango. Oh my God. Zetakapalia mahaya. Kuna lango la ndoa litafunguka si kwa sababu unalalamika mbona sijaolewa, lakini kwa sababu umemshukuru Bwana. Maana Bwana anasema heri wawili kuliko mmoja. Yuko anayekufaa Bwana amemwandaa. Mwambie Bwana asante. Era baba dia mahaya. Shekatakapalia. Wewe ndio unayepakaga mafuta watumishi wako. Ninakushukuru kwa kunitia mafuta mabichi kichwani mwangu. Hata leo kikombe changu kinafurika. Erabadiamanama sherababadiama rekatakapelia kataya. Siku ya sita tena umetushika Bwana. Siku ya sita tena Bwana umetusaidia. Siku ya sita tena Bwana umetuleta mlimani mwako. Katika mlima wako vinapatikana. Katika mlima wako vinapatikana. We